Haleluya hosana, haleluya hosana. Asante Jah kwa wakati mwingine. Asante Jah kwa wasaa mwingine. Asante Mungu uliye juu. Leo nina jambo nataka kuliongelea linalonihusu mimi, au ambalo nimeligundua kuhusu mimi, au ambalo nalifahamu kuhusu mimi. Na hilo jambo ni kwamba I am a healer. Mimi ni mponyaji. I am natural born healer. Nimezaliwa yani hivyo. Nimezaliwa kuponya, nimezaliwa kutibu. Niko hivyo na nina huo uwezo na ninaamini katika hilo. Na baada ya muda, maana hapa sitaongea ya kwangu, ni yale niyasikiayo ndio nitakayoyasema. Baada ya muda nitaelewa kwa nini nasema hivi, au mtu ambaye atasikia ataelewa kwa nini nasema hivi. Ee Mungu nisaidie. Unatakiwa kuamini maneno yana nguvu, neno lina nguvu, ulimi una nguvu. Kwa hiyo naamini ninavyosema au ninavyoongea au utakapomfikia mtu, hata haya maneno yatakuwa uponyaji kwake. Na naamini haya maneno nikija kuyasikia pia mimi yatakuwa uponyaji kwangu, yatanikumbusha kwamba nina thamani na Mungu ameniumba na maajabu, na haya maajabu yana kazi, na kazi nisipoifanya siwezi kupata amani wala furaha ya kweli. Ni mpaka niifanye ndio napata furaha na amani ya kweli. Iko hivyo. Huwa nakaa kimya pale ambapo nakuwa sina cha kuongea, maana natakiwa kuongea vyenye msingi na vyenye maana, natakiwa kustick to the point. Viko vingi ambavyo ninavyo na uwezo wa kufundisha pia, lakini leo nataka kuongea kuhusu swala la kuheal, yani nina uwezo wa kuheal. Na huo uwezo uko vipi kwangu? Nikisema na heal, nimejuaje kama na heal? Au inawezekanaje kuheal au na heal vipi? Nimesema kwanza kwa njia ya sauti au neno au ulimi, kama hivi ninavyosema, maneno yana nguvu ya kumponya mtu. Iko hivyo. Haya maneno yana nguvu ya kumfungua mtu mwingine ajue kwamba na yeye pengine ni healer, maana sijaumbwa mwenyewe ambaye niko hivi. Namna ya pili nayoamini nina heal, au yoyote ambaye yuko kama mimi ana heal, au ishara ya pili ambayo inaweza ikaonyesha kwamba na heal, au yoyote ambaye hiyo ishara ikiwa kwake inaweza ikaonyesha kwamba yeye ni healer, ni ukiwa karibu na mtu, huyo mtu yani unamponya kiroho, kiakili, kimwili, bila wewe kujua au bila wewe kufanya lolote, kwa kuwepo tu. Iko hivyo. Yani Mungu kuna watu amewaumba kwa namna hiyo. Kuna watu amewaumba kama medicine, kuna watu amewaumba kama dawa. Simu imewaka, this is a confirmation. Kuna watu amewaumba kama therapy. Akimweka pembeni yako hapo unajisikia amani, unajisikia utulivu. Na kinachotakiwa ni kusikia amani na utulivu. Hiyo ndio namna sahihi ya kupona kiakili, kimwili na kiroho. Ukitulia ndani yako, dunia ya nje yako inatulia, kunakuwa na utulivu. Usipotulia ndani yako, huko nje pataharibikiwa. Amini hivyo. Kwa mimi maneno yangu yanatibu kuanzia ndani, maana yanaongea na watu ambao wako macho ndani yao. Maana kuna watu wamelala, wako nje macho lakini ndani wamelala. Hawa kutana na haya kwao ni upuuzi, hawawezi kuelewa. Hata wakielewa yani kuna namna, maana haya yapo kwa ajili ya kila mtu. Iko hivyo pia. Kwa hiyo ukiona uelewi, usilazimishe kuelewa, maana hapa naongea kuhusu mimi. Mimi ndo najielewa, wewe huwezi ukanielewa. Na kama unanielewa ni kwamba uko kama mimi.
Maana naamini Mungu ameumba watu wengi na kawapa vitu vingi vya ajabu. Kwa hiyo kwa namna tu ya kuwa karibu na mtu ambaye ni healer, najikuta unapona. Kwa hiyo nikiwa karibu na yeyote anapona. Yaani uwepo wangu, nimebeba energy za kuheal, nimebeba nguvu, yaani uwepo wangu una nguvu za kutibu, una nguvu za kuponya. Iko hivyo. Naweza kuponya, naweza kuponya moyo, naweza kupaponya, yani kupakusanya ndani. Naweza kuuponya moyo ambao umevunjika. Iko hivyo, yani moyo ambao umesambaratika. Kwa nini naweza au nimejuaje naweza? Nimeweza kukusanya wa kwangu, nimeweza kuuponya kwa msaada wa Mungu. Na siponyi kwa njia ya giza, naponya kwa msaada wa Mungu. Kwa Mungu hakuna giza hata kidogo, na ni kwa kuwepo tu, na nikiwepo tajulikana, yani nitajua nifanye nini ili iwe hivyo, ili upone. Maana nilivyofanya kwangu nitafanya kwako ili upone. Iko hivyo pia. Kwa atakayeelewa ataelewa, kwa ambaye hataelewa mimi nitaelewa nachokiongea ni nini. Ziko ishara nyingi, pengine hata mimi si kwamba najua zote, ni zile ambazo nimezigundua kwangu ndizo ambazo nimezisema, kwa kuwepo, kwa kusema, kwa kugusa. Iko hivyo. Kitendo cha mimi kupiga tano na wewe na kuachia ushindi, iko hivyo, iko hivyo. Nikikugusa na kuachia ushindi, iko hivyo. Na ni swala la faith, maana sikuponyi mimi na kuponya imani yako. Na mimi sio nabii, lakini nina ishara ambazo zinafuatana na mimi, na si kwa sababu ninazitaka, ni kwa sababu zenyewe ndo zimenitaka. Yesu alisema, si nyinyi mlionichagua, ni mimi ndo nimewachagua. Na sitaki kwenda kama manabii wa hii dunia. Na mimi si nabii, mimi ni Mlashan. Na hizi ni experience zangu. Hekima inapatikana kwa njia tatu: kwa kuiga, kwa kujifunza. Hizo ni njia rahisi, na kuna njia ya mwisho ambayo ni ngumu, kwa kupitia. Nasema experience zangu. Hizi ni ishara ambazo zinafuatana na mimi. Iko hivyo, iko hivyo. I can heal. I can. I have ability to heal. I have healing presence. Iko hivyo. Na leo sitaongea mengi, nitaishia hapo. Yoyote ambaye anaresonate, yoyote ambaye anaona yanafanana na kwake, uwe na amani, uwe sio kichaa, uwe si mtu mbaya, na unahitajika, na ulimwengu unakuhitaji na unakutizama, na kuna malipo. Kuendelea kuwa wewe na usichoke. Over.